Sakata la Prince Dube pamoja na klabu ya Azam sasa hivi ni kama limeshika moto hivi, na asubuhi ya leo Prince Dube ameandika barua ya thank you. Badala ya Azam kumpa thank you Prince Dube, Prince Dube ameipa thank you Azam kwa muda ambao tayari ameutumikia, lakini pia kuwashukuru mashabiki wake. Sasa baada ya kutoa thank you kwa Azam, Prince Dube ameendelea kuonesha namna ambavyo amekerwa na sababu ambazo zimemtoa kwenye klabu ya Azam, lakini pia kufikia hatua yeye kuhitaji kuvunja mkataba. Sasa hii hapa sauti ambayo tumeipata akizungumza kuhusiana na ambacho kimetokea huko, na sauti hii nimetoa kwa moja ya mchambuzi anaitwa Jemedari Saidi hapo. Na sasa amezungumza kwa lugha ya Kiingereza Prince Dube, ila mimi nitajaribu kutafsiria then baadaye nitakuwekea utasikia nini ambacho alikuwa akizungumza. Sasa Dube amesema kuna viongozi ndani ya Azam FC, timu ikifungwa wanafurahia. Kwenye viongozi pia wako Azam, lakini mioyo yao iko kwenye timu zingine wanazozisapoti. Hizo timu zikishinda wanafurahia. Hili ni tatizo jingine. Unajua, mara nyingine ni ngumu kusema vitu hivi, lakini sasa tuko kwenye hali ngumu, natakiwa kusema, sina chaguo. Siwezi kuwa kwenye timu ambayo wewe unataka kushinda kitu, lakini watu ambao wanawaongoza wanasapoti timu mnayoshindana nayo. Sijui kama unaelewa kwamba yani wewe kwa maana Dube alikuwa anajitolea mfano, hawezi kuwa anapambana kwa ajili ya timu kushinda, lakini watu ama viongozi ambao wapo katika hiyo timu wanaisupport timu ambayo wanashindana nayo. Lakini pia akaendelea kusema ndio maana nataka mabadiliko, niwe sehemu ambayo watu wanaoongoza mnafikiria kitu kimoja. Ndivyo ambavyo amemaliza katika sauti hii ambayo tumeipata. Sasa inasemekana kuna sauti zingine ambazo Dube ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Sasa kitu ambacho nahitaji wewe kufanya ni kutune tu on Bongo Digital TV na sauti hizo nitakuletea hapa. Voice of Siraji ndio sauti ambayo nimekusimulia ama nimekutafsiria kuhusiana na tukio hili.
Yeah, and also like the management, there's also some management that are there in the team. They are in Azam, they are there, you see them every day, but their heart is not there. They've got some other teams that they support. If those teams, they win, you can see they are happy. That's the other factor. Sometimes it's difficult to say those things, but now if we are in a situation like this, I just have to say it. I don't have a choice. So I can't be in a team like that, whereby you want to win something, but the same people that you say they are leading you, they are supporting the same teams that you are competing with. So it can be difficult. It can be really difficult. So that's why I also need a change, need a change where I can play, where the leaders have the same mind as the players.